Sheria.
Mm.
Mama Connection.
Yes. Mama Connection. Leo niko kisheria zaidi.
Sawa sawa.
Ehe. Nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram kuna akaunti inaitwa Elimika Sheria.
Mm.
Wakawa wamesema kimsingi ukiwa unamdai mtu fedha au kitu chochote kile haupaswi kwenda polisi.
Mm. Eh.
Ukiwa unamdai mtu pesa au kitu chochote kile haupaswi kwenda polisi.
Yeah, polisi tunaenda sana.
Polisi ni
Sana.
Mm.
chombo kinachohusika na masuala ya jinai pekee na si madai.
Mm.
Sawa eh? Kwenda polisi ni sawa na kwenda kupoteza muda na pesa zako, kwa kuwa unaweza usipate haki yoyote. Na askari yoyote ambaye anapokea kesi za madai kituoni ni makosa na uvunjifu wa sheria na taratibu za uendeshaji wa jeshi la polisi.
Ah. Sasa mbona kuna baadhi wanasaidia?
Sasa si ndo ninakupa elimu kwamba pale
Maana watu wanaenda kwa sababu wanasaidika.
nikasema jamani, elimika sheria ndio hivyo inapokuwa.
Ah, nimependa hiyo.
Nikaenda pengine tena kujiridhisha ya kweli haya.
Ah, hujaishia hapo. Ah.
Elimika Sheria pia ukurasa wa Facebook wao wanahusika na masuala ya sheria, wakafafanua sasa kwa kina kwamba yapo mambo tunatakiwa kuyazungumza mara kwa mara ili watu wayaelewe, ndo kama haya sasa.
Mm. Mm.
Aise kama hiyo hebu twende.
Moja ya mambo ni hili la watu kudaiana hela hadi kufikishana polisi.
Mm.
Mtu binafsi, mara sijui kuna SACCOS ama taasisi inaokopesha pesa, kishaona umeshindwa kulipa, polisi nduki wanaenda huko polisi, unaandikishwa maelezo.
Mhm. Mhm. Mm.
Wakati mwingine unatakiwa kusaini na kusema kwamba nitalipa sijui nini nini. Wakati mwingine unakuwa chini ya ulinzi, hiyo si sawa.
Mm. Mhm. Ah.
Kuwekwa ndani kesi ya madai polisi si sawa. Kesi yoyote ya madai inabidi uende mahakamani. Ndio maana hata siku moja usikii makampuni makubwa, sijui kampuni ya simu imeenda polisi au benki imeenda polisi inamdaia Ndialo. Mahakamani.
Eh.
Kesi za madai ziende mahakamani.
Ushapeleka watu sana polisi.
Eh, ah, sio
Afu ndo tulivyozoea, unajua.
No, yani watu wengi wanapeleka.
Tunapata msaada lakini
Tena unamwambia kabisa nitakuchukulia rabi wewe. Sio unaelewa?
Lakini kamsaada tunakapata kule.
Wacha wewe.
Kamsaada kapo.
Tunakapata. Tunakapata. Ndio maana tunakimbilia huko.
Wanavunja lakini sheria mahakamani mwende.
Kwa hivyo wewe unaidaiwa ukipelekwa pia polisi.
Ushamaliza hapo? Hizi
Ukipelekwa polisi kwa mfano. Wewe ambaye unadaiwa. Kwa hivyo una haki yako kwa bwana Amnishtui.
Una haki yako, twende mahakamani.
naomba hizi karatasi nikae nazo zitanisaidia.
Eh.
So waambia mnishtui. Yeah. Wewe yani wewe.
Sijamaanisha hivyo. Yaani nasema hivi, umepelekwa bwana huyu jamaa
Namdai.
mara nyingi mjua una matishio.
Mwambie sawa mnanidai,
Unapoa.
Matishio.
twendeni mahakamani, ndo sehemu sahihi ya hichi tunachokizungumza.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Naomba hizi karatasi zitanisaidia.
Iko moja nyingine nitakutumia kwa
Leo umekubali kuchukua mwenyewe.
Leo nachukua. Maana kila siku nakupa wewe, kila siku nakupa wewe. Leo ngoja nikae nayo.
Shika na hii.
Connection Smart. Watu Smart.